Kana mpaka dakika 15 za mchezo kugusa mpira kabisa.
Hajagusa mpira.
Hem, tuambie kwa huyu ndugu zetu huyu ni mzungu au amepigwa?
Hasa pale ndo ulikuwa unasikia akatena mtangaza anakwambia lete mzungu huyo, lete mzungu huyo, huyo anajua huyo. Watu wanasema leo kimesajiliwa kifaa. Watu wanaleta Mandzukic, wanasema huyu Mandzukic sijui Lewandowski. Kasema leo Simba ameleta kifaa. Mgongoni kala namba 7, akasema tumeletewa mchezaji.
Walikuwa wanaimbaje?
Anaingia, lete mzungu huyo, huyo, lete mzungu. Oh, anaingia. Je, nani? Lete mzungu huyo. Haya, mzungu kaingia, kapewa dakika zake kuanzia dakika 73. Mimi nimeangalia na nasema huyu sasa tumpe dakika 15 tuone itakuwaje. Dakika 15 zote kaja kugusa mpira dakika 88. Dakika tena kaja kuugusa offside, yani ndio hiyo anaenda anakavizia, nikajenga kibanda. Refa kapuliza hata hajasikia pressure alionayo, pa mpira nje. Nikaona mtume rasuli, bora ya jaja, bora ya jaja. Nikamkumbuka jaja nikasema bora yule alikuwa mtu. Lakini mwisho wa siku da kamaliza mpira mara katetemeka hivi, yani uelewi. Sasa nikasema huyu mbona kama Mugalu ile namba 7 mgongoni au Mugalu kajichubua? Akasema hamna bwana, huyu mtoto wa dada yake na kocha huyu naye Mserbia. Nikamwambia kumbe ameleta ushangazi na ujomba. Hapa sawa kama ameleta ushangazi. Wake huwezi kumwacha striker wa Uganda yule. Unaacha mchezaji kule Uganda top scorer, unaenda kumchukua mzungu ambaye yani eti kisa na undugu na kocha ndio umlete aje kusumbua sisi. Kwa hiyo ndugu zetu pale washachamba pale, wasubiri tu kulaumiana baadaye. Yaani haya maneno nakwambia mimi baadaye watalaumiana kwamba huyu mzungu kumbe ndugu yake na kocha. Twende tu taratibu. Mimi nakwambia hamna mzungu pale. Mzungu mimi nimeona Singida kule. Yaani kule ndo kuna watu wanaojua mpira kabisa, unamwona huyu mzungu kweli kaja kufanya kazi. Leo naona pale mimi nimeangalia game Mtibwa na Singida. Mzungu kweli, yani shughuli unaiona. Sasa wewe mlete mzungu dakika 15 agusa mpira mara mbili. Offside.
Alafu ndo anaenda kukutana na nyie.
Alafu ndo anakutana Litombo Bangala, yani anambia Bangala wewe usikabe, wachana naye. Wewe muache ajenge kibanda huko muda wote ajenga jenga kibanda, achana naye. Wewe usikabe, wewe tembea na mali, cheza na mpira. Diala yenyewe anaweza kukaa naye yule akamalizana naye shughuli kaisha. Yaani kama yule ndo anacheza striker. Mimi naweka golini Msheli, double center anacheza Diala na Bangala. Inatosha ni Diala kumkaba. Sio lazima akabwe na Bangala, ni akabwe na Bangala. Bangala saizi anatakiwa akabe wachezaji wa Ahali huko TP Mazembe. Ndio atakiwa hangaike nao. Yaani sasa hivi Bangala hangaike kumkaba mzungu yule. Mzungu chokola.
Msebia.
Mimi kwanza nilikuwa najua mzungu kichaa yule, kabadilisha kuacha kuimba karudi kwenye mpira. Haiwezekani mtu dakika 15 agusa mpira mara moja si mara mbili tena offside. Hata shot on target uelewi kwanza anatumia mguu gani, wa kushoto kama wa kulia, wa kulia kama wa kushoto. Matatizo matupu ametuletea kwenye ligi yetu. Ligi inakuwa kubwa, unaenda kurudia matakataka yaliyopita.